Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na hurma yake subhana zimfikie mbora wa umma huu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku ya leo kwa mara nyingine tena tunapeana mambo makubwa na hadithi zilizojiri enzi ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake tutapata mafundisho yaliyo makubwa na kwenda kuona mambo mazito yaliyopo ndani mwake katika kisasu hizi ambazo ninazokuletea kwa uweza wake na huruma yake subhanahu wa ta'ala. Ama kwa siku ya leo nitakuletea hadithi moja ya kikongwe ya mzee mmoja wa kijini enzi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Himma bintul Himma. Shetani hili lilifanya madhara makubwa sana, lilifanya mitihani mikubwa sana, lilifanya mazonge mengi sana katika ulimwengu huu, na likahilikisha watu wengi, likaitafuna dunia kwa maana ya kuitafuna, likaharibu miundombinu ya kidunia na mambo yote ambayo mwanadamu yanamshughulisha kutwa nzima usiku kucha katika manfaa na kuiendea akhira yake hadi kuja kukutana na Mwenyezi Mungu katika hali iliyokuwa salama. Kwa hiyo Himma bintul Himma kaweza kuwapoteza wengi sana katika ulimwengu huu. Kisa hiki anakielezea Ibn Abbas radhiallahu anhu, anakielezea Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu qal, Anas ibn Malik anasema kuntu ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa pamoja na Bwana Mtume kharija min jibali Makka, nje ya mji wa Maka, nje ya milima ya mji wa Maka. Anas bin Malik akiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Anas bin Malik, asema idh aqbala ash-shaykhu yatawakkau ala ukazihi, ghafla akatokelezea mzee kikongwe kabisa akitembea kwa kuchechemea, akitembea kwa tabu, huku akiwa anajitegemezea katika mkongojo wake au fimbo ambayo ni ya mkongojo, kama jinsi kawaida tulivyokwisha kuzoea na kuona sehemu za aina mbalimbali. Wazee wengi wanapokuwa wamefikia umri kadhaa, mara nyingi sana huanza kutumia fimbo au mikongojo kwa kuweza kujishikiza, alimradi aweze kufika kule anapokwenda. Sasa ghafla akatokelezea mzee kikongwe, umri wake ni mrefu sana, akitegemezea katika fimbo yake na kujikongoja katika safari yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, mishyatu jinni wa nighmata, huo ni utembeaji wa jini na huo ni mlio wa jini. Yani yale mambo ambayo au ule utembeaji alikuwa akitembea yule mzee, kitendo ambacho alichokiona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake Anas ibn Malik, anasema huo ni utembeaji wa jini. Yule si mtu binadamu wa kawaida, bali huyo ni jini. Na hata ukisikia ule michakato yake, ukisikia ile sauti yake, unaona kabisa ni ghanima zile naghama za kijini, milio ya kijini, sarira za kijini. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuelezea Anas ibn Malik. Qal, sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona yule mzee akamwambia, mbona wewe unatembea katika hali ya namna hiyo? Mbona unakuwa na sauti za namna hiyo? Hivi wewe ni jini? Au pia hiyo milio inakutoka kwako wewe, hii milio ni sawa na milio ya kijini, wewe ni jini? Yule mzee kikongwe kabisa akamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Ajal, ndiyo mimi ni jini miongoni mwa majini. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule babu, baada ya kuwa amekiri kwamba kweli yeye ni jini, Bwana Mtume akamweleza, min ayi ljinni, wewe ni jini wa aina gani? Wewe ni jini kabila gani? Wewe ni jini unatokea katika ukoo gani? Hebu tufahamishe basi tuweze kukujua. Qal, yule jini akajibu kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, ana Himmat bintul Him au ibn Haimu bun Laqis bin Iblis. Yule mzee akasema, mimi naitwa Hamat ibn Haimu, mimi jina langu naitwa Hamat mtoto wa Haimu, au pia natokea vile vile katika Ibn Haimu bun Laqis bun Iblis, katika koo ya Haim, koo ya Laqis, koo ya Iblis. Haya ni maneno akieleza huyu jini mkongwe kabisa anaitwa Hammat bin Haim. Faqal, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, la ara bainaka wa bainahu illa abawain, sioni tofauti yoyote baina ya koo hizo ulizozungumza na koo hizo zingine ulizozitanguliza, isipokuwa wote ni kizazi kimoja, wote ni koo moja, wote ni uzazi mmoja, ni uzawa mmoja, wote ni sawa kama kutoka baba mmoja mama mmoja. Haya maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia yule Alhamatu bintul Haim au Himma bintul Himma. Faqal, lile yule Haim au Hamat akasema, ajal, ndiyo ni kweli kabisa, wote hawa koo zote hizi asili yake chanzo chake ni kwa baba mmoja, kizazi kimoja ambacho ni cha Iblis. Qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena kumwambia yule babu ambaye ni kikongwe kabisa aliyekutana naye akiwa yeye Bwana Mtume na Anas ibn Malik, akasema, kama ata alaik, ni mambo mangapi ambayo umeyafanya, ni mambo mangapi ambayo umeyakusanya kwako wewe na yakaweza kufanyika kwako wewe? Mambo gani uliweza kuyafanya? Mitihani gani uliweza kuileta? Mashida gani uliweza kuzifanya katika ulimwengu huu? Qal, yule mzee wa kijini akasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, akaltu dunya illa aqalluha, kwamba nimeitafuna dunia yote, dunia yote nimeitafuna, dunia yote nimeiharibu, dunia yote nimeivuruga, isipokuwa uchache kidogo tu, pahala pachache tu katika dunia hiyo, au kipande kidogo tu cha dunia ndicho ambacho sijakifanyia mabaya, ndicho ambacho sijakivuruga, ndicho ambacho sijakiletea mitihani, lakini 95% ya dunia nzima nimeivuruga. Maneno haya akieleza yule jini ambaye ni kikongwe kabisa, akimwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya, kisha akamwambia, he, endelea kunieleza. Kisha baada ya kuwa umeshakwisha kuitafuna dunia yote, kisha baada ya kuwa umeshaivuruga dunia yote, umeleta mitihani katika dunia nzima, isipokuwa kipande kichache tu cha dunia, hebu niambie mambo mengine gani ambayo uliokwisha kuyafanya? Huyu Hamma bintul Haim, shetani huli la kijini, likasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likasema kuntu layali qatli Qabil Habil ghulama ibn Awam o ibn Awam. Anasema mimi pia nilikuwa usiku wa siku ambayo Habil alipoweza kumuua Qabil, usiku ambao Qabil aliweza kumuua Habil, ambao ni watoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Watoto wa Nabii Adam, Habil na Habil, waliweza kugombana, waliweza kufarakana, waliweza kuhitilafiana na hatimaye mmoja akaweza kumuua mwenzie. Sasa huyu jini anasema toka enzi hizo za Nabii Adam alayhi salam, Hamat bintul Haim au Ibn Haim alikuwepo siku ambayo Qabil akimuua ndugu yake Habil. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiyasikia maneno haya kutoka kwa shetani hilo, kisha shetani hilo au jini hilo likaendelea kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema fakuntu atashawafu ala al-akam wa awrashu baina al-anam, asema na mimi pia nikawa najichanganya na najikusanya katika makundi ya watu wa aina mbalimbali, kisha naingia katika makundi yao, vikao vyao, na vuruga vuruga, naleta mtafaruku wa aina za aina mbalimbali, mitafaruku ya aina mbalimbali, ninajichanganya enzi hizo, toka enzi hizo za Nabii Adam alayhi salam mpaka nilipokuja kuacha habari zangu hizi. Hapa tunapata kuna nukta nyingi sana ambazo zinazopatikana kwamba katika mikusanyiko ya watu, katika majambo ya watu, katika mapatano baina ya mtu na mtu, pia kuna mashaitani ambao wanaokuja kuleta balaa na matatizo ya aina mbalimbali, na hatimaye kuja kuleta tafaruku, hatimaye kuja kuleta mizozo, hatimaye kuja kuleta magomvi, hatimaye kuja kuleta mtafaruku wa kila aina, kwa sababu mashaitani kama hawa wanakuwa wameingia baina yenu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla lile babu shetani lile la kikongwe kabisa halijaendelea zaidi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema bisal amal, hiyo ni kazi mbaya kabisa, shia hapo hapo. Umefanya kazi mbaya, umefanya mambo mabaya, umeishi katika maisha mabaya sana. Kwa nini unafanya mambo haya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana sana baada ya kusikia matendo ambayo alikuwa akiyafanya mzee huyu. Faqal Uyuhammatu bintu bin Ibn al-Haim, shetani hili kongwe hili mzee huyu akasema, ya Rasulullah, ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, da'ni min al-itat fa inni mimman amana binuhi. Asema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niola niweze kuyaacha maasi hayo, usinikasirikie Bwana Mtume, niombee kwa Mwenyezi Mungu niweze kuyaacha maasi hayo, kwa sababu mimi mimman, anasema fa inni mimman amana binuhi, mimi ni katika wale ambao walioweza kumwamini Nabii Nuhu alayhi salam. Maana yake kwamba jishetani hili mwisho au babu huyu mwisho wa kuacha ubaya wake katika ulimwengu huu, mwisho wa kuacha ubaya wake katika waja wa Allah tabaraka wa taala na kumrejea Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ilikuwa ni mwisho wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam kutumwa, na wakati wa Nabii Nuhu alipoletewa gharka ya kugharikishwa watu wake, na yeye akaweza kuokolewa na Mwenyezi Mungu katika safina. Basi katika safina hiyo na huyu Hamma bintu Ibnu Elhaim alikuwepo katika safina hilo, na yeye anajieleza kwamba na yeye ni miongoni mwa wale ambao walioweza kumwamini Nabii Nuhu alayhi salam. Anasema watubtu ala yadaihi, na mimi niliweza kutubia kwa Mwenyezi Mungu mbele ya mikono ya Nabii Nuhu alayhi salam, mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu Nuhu alayhi salam. Wa inni atabtuhu fi da'watihi, na mimi nimetubu zaidi na zaidi baada ya Bwana Nuhu au Mtume Nuhu alayhi salam kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akisema, rabbi la tadhari ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Kwa maneno haya aliyosema Nabii Nuhu alayhi salam, huyu Hama bintu Ibn al-Haim akaona kwamba kwa vyovyote gharka ya Mwenyezi Mungu itakapofika mimi sitoweza kusalimika. Akaweza kuenda kwa Nabii Nuhu alayhi salam akamwelezea matatizo kama jinsi alivyomuelezea matatizo aliyokuwa akiyafanya hapa duniani alivyokuwa akimwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akaenda kumwelezea Nabii Nuhu na akaomba kutubia kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anasema shetani hili au jini hili kongwe hili likaendelea kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema fabaka wa abkani, asema kisha nilipokuwa nikimwelezea Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Nuhu alilia sana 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 kutokana na matatizo ambayo Mzee huyu kikongwe wa kijini aliyokuwa akiyafanya kabla ya kutubu. Na huyu kikongwe naye akadondosha uchozi wake, kilio chake kwa Nabii Nuhu alayhi salam, akitaka kuombewa dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kusameheka. Anataka kutubia mbele ya Mtume Nuhu alayhi salam ili aweze kubakia salama na yeye aweze kuokoka na gharqa ambayo Allah tabaraka wa taala kaiandaa kwa kaumu Nuhu alayhi salam. Waqal, kisha shetani hili likaendelea kusema, inni wallahi lamina nadimin, hakika mimi kwa sasa ni kiumbe ambaye ninajutia kutokana na matatizo au matendo niliyokuwa nikiyafanya karne na karne zilizokushapita. Wa a'udhu billah, na najilinda kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, an akuna minal jahilin, kuendelea kuwa katika wajinga. Sihitaji tena ujinga, sihitaji tena upumbafu. Na wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba uniombee dua, usinikasirikie. Kisha huyu Hamma ibn Haim akaendelea kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema walaqitu Huda, na mimi niliweza kuonana na Nabii Hud alayhi salam. Wakati Nabii Hud anatumwa, ametumwa akanikuta, na mimi nikaonana naye, na mpaka Nabii Hud anaondoka katika ulimwengu huu, mimi nikiwa pamoja katika ulimwengu. Wa amantu bihi, na mimi nilimwamini Nabii Hud alayhi salam. Walaqitu Ibrahim, na mimi nilikwisha kutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, enzi zake na zama zake, nilikutana na Mtume Ibrahim alayhi salam, nikaweza kumwamini Mtume Ibrahimu alayhi salam. Wa kuntu ma'ahu fi nar, na mimi nilikuwa naye wakati Nabii Ibrahimu alayhi salam alipotupwa katika moto wa Namrud. Anasema idh ulqiya fiha, wakati alipotupwa katika moto ambao ulioandaliwa na Namrud, mjeuri huyu kumfanyia Mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahimu alayhi salam. Huyu bwana Hamu ibn Haim alikuwepo enzi hizo na zama hizo. Anaendelea kumhadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, wa kuntu maa Yusufa, nilikuwa pamoja na Mtume Yusufu alayhi salam, idh ulqiya fil jubbi, wakati Nabii Yusufu alayhi salam alipotupwa katika kisima, mimi nilikuwa pamoja naye Mtume Yusufu alayhi salam. Fasabaqtuhu ila qarihi, nikamtangulia Nabii Yusufu alayhi salam katika kina cha kisima, nikatangulia kabla ya Nabii Yusufu alayhi salam hajadondoshwa katika kisima kile. Anasema walaqitu Shuaiba wa Musa, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi pia nimekutana na Mtume Shuaib, lakini pia nimekutana na Mtume Musa alayhi salam. Walaqitu Isa bin Maryam, lakini pia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naendelea kuambia kwamba pia nimekutana na Mtume Isa alayhi salam, enzi zake na zama zake, mpaka kutumwa, kuzaliwa, mpaka anapewa utume wake na mpaka anaondoka katika dunia hii, mimi nikiwa nimemwamini Nabii Isa alayhi salam. Na nilipokuwa nikiwa na Mtume Isa alayhi salam, faqala li, Mtume Isa alayhi salam akanielezea, akaniambia jambo, anasema in laqita Muhammada faqra'uhu minni salam, utakapokuja ukutana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi msalimie kwamba Nabii Isa alayhi salam anakutakia salama na amani. Wakad balaghtu, na mimi nafikisha kwako wewe salamu yake Nabii Isa alayhi salam, wa risalata, na barua yake, ujumbe wake Nabii Isa alayhi salam, na ufikisha kwako wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa amantu bihi, lakini pia Nabii Isa huyu mimi nilimwamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia huyu Hamma bin Elhaim, asema ala Isa wa alayka salam, kwa Isa namwombea salamu ya Mwenyezi Mungu na kwako pia na kutakia salamu kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu Hamu ibn Haimu, huyu jini ambaye ni mkongwe kabisa, zee kabisa, anatembelea mkongojo, akasema ma hajatuka, ipi haja yako sasa? Hebu niambie shida yako, kwa nini umeweza kudhihiri ya Hamma, ewe Hamma, niambie shida yako.
Qal, akasema huyu Hamma ibn Haim ambaye mwenye ukoo wa Ibilisi enzi hizo, anasema inna Musa, hakika Nabii Musa alayhi salam, wakati wa enzi zake nilipokutana naye enzi hizo na karne hizo, anasema allamani taurata, alinifundisha Taurati. Wa Isa, na kipindi cha Nabii Isa alayhi salam nilipokutana naye, allamani al-injila, alinifundisha Injili. Anasema fa'allimni al-Qur'ana, nataka nimekuja tuonane, nataka unifundishe Qur'ani, kisomo kitukufu cha Qur'ani. Fa'allamahu, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfundisha kisomo kitukufu cha Qur'ani, maneno yake Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, annahu fi ilmihi 10 suwari min alqur'ani, na huyu bwana ambao ni Hamma ibn Haimu, mzee huyu kikongwe kabisa, alipata kujifunza sura 10 miongoni mwa sura za Qur'ani na akawa nazo akazihifadhi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hivyo kitendo hiki au kisa hiki na kileta kwako wewe kuonyesha namna gani wapo majini walioweza kuwa ni wajeuri, wapo majini walioweza kuwa ni mafedhuli, mashaitani, lakini baadaye wakaja kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika kisa hiki kinatufunza namna gani kumbe kuna migogoro ambayo huweza kutokea baina ya jamii. Kuna migogoro inaweza ikatokea baina ya mtu na mwenza wake, kuna migogoro inaweza ikatokea baina ya mtu na mkewe, kuna migogoro inaweza ikatokea baina ya mtu na wafanyakazi wake. Kumbe mashaitani na majini wana uwezo wa kuingia baina yetu sisi wanadamu na kutuletea bughdha, kutuletea chuki na mitihani ya aina mbalimbali. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani kwenu ninyi ni adui na mfanyeni kuwa ni adui yenu. Kama ndugu yangu, mimi nipende kuishia hapa katika kisa hiki cha leo, na insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala nitaendelea kukuletea visa vya aina mbalimbali na namna gani tunaweza kujifunza kupitia visa hivyo, namna gani tunaweza tukachukua nukta muhimu katika visa hivyo na ikawa ni ibra na mazingatio kwetu sisi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, nipende tu kuachia mawasiliano yangu, pengine unaweza ukanitafuta ukahitaji tukaongea na kadhalika. Waweza kunipigia kwa namba ya 0685 49 63 36, au waweza kunipigia pia moja kwa moja tukaongea kwa namba ya 0765 89 30 20, au pia waweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp na tukaweza kuongea kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91. Nipende kukuaga kwa siku hii ya leo, nikwambie wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.